64, wakati msimu uliopita walichukua ubingwa wamefunga mabao 71, lakini baada ya mechi 25 msimu uliopita Yanga alikuwa na mabao 56, sasa hivi mabao 64. Kwa hiyo increment, uongezaji ufanisi katika ufungaji mabao haya na kuongezea, hujaniuliza, Yanga ni asilimia 14. Kwenye kuzuia Yanga wameimarika asilimia 17, kwa sababu msimu uliopita mechi 25 Yanga walikuwa wameruhusu mabao 12. Leo hii mechi 25 mabao 10. Lakini kwenye kufunga wameongeza kwa asilimia 14. Ufanisi wa jumla wa timu umeongezeka kwa asilimia 2.7, kwa sababu msimu uliopita mechi 25 Yanga walikuwa na pointi 65, leo hii wana pointi 67. Performance asilimia 89.333 to infinity, around asilimia 89. Lakini msimu uliopita walikuwa na pointi 65, ufanisi ulikuwa asilimia 86.666, around asilimia, unaweza ukaweka desimali mbili, 86.67 au ukasema 87, ambayo ukiangalia vizuri increment ya general performance ya timu ya Yanga ni asilimia 2.7 kulinganisha na msimu uliopita. Uliniuliza swali moja, mimi nimekujibu mengi, una swali lingine?
Sawa, zinakwenda kuwa nusu fainali za aina gani?
Shehe, unarudisha nyuma, nimekwambia Singida Black Stars wako vizuri sana. Nani asiwajua Singida Black Stars? Ina wachezaji nyota kina Jonathan Josephat Atubada, unazungumzia Jonathan Sowah, unazungumzia akina Ibrahim Imoro, wako wengi, sio? Yanga wako bora sana, nimetoka kuzungumza. Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara kama kipimo performance asilimia 86, Simba around asilimia 87, kwa sababu wana pointi 57 baada ya mechi 22 walizopaswa kuwa na pointi 66. Wana mabao mengi, wamefunga mabao 52, ndio wapo katika hatua ya nusu fainali. Uzuri wake hakuna dabi kwenye nusu fainali, ila Yanga amelihitaji bila shaka kwa mara ya nne mfululizo, kwa sababu mara tatu zote analo yeye. Simba hawezi kukubali kisaikolojia anyanyasike kwenye michuano hii kwa kushuhudia mtani wake wa jadi atoe tena mara ya nne mfululizo. Itakuwa yani anaonea tu hivyo, maki mara tatu mfululizo amechukua. Simba kwenye kiwango cha ubora wakiwa na mzuka wa michuano ya shirikisho ya CAF wanalihitaji sana tajiri, lakini JKT Tanzania ya Ahmad wako vizuri, tunafahamu vizuri. Ndio maana nasema nusu fainali ambayo hupaswi kuikosa hata chembe. Mwenyezi Mungu akikujalia afya na uzima, ufike kwenye viwanja ambapo mechi itachezwa. Ukishindwa basi fuatilia matangazo mubashara ya Azam Media ambao wanaifanya Tanzania ndio nchi pekee barani Afrika mechi zake za ligi kuu Tanzania bara zinaonyeshwa mubashara asilimia 100. Hii nimekuongezea, wengi hawajui. Ukitoka Tanzania inayofuatia kwa mbali South Africa ambayo mechi zake mubashara huonyeshwa asilimia around asilimia 60, alafu na Misri. Tanzania nambari uno katika kuonyesha mechi mubashara kwa sababu ya Azam Media. Kwa hiyo usipokwenda uwanjani, fuatilia matangazo mubashara mechi hizi ambazo zitakuwa nzuri sana za kuvutia, kwa sababu ni kipindi ambacho ligi kuu Tanzania bara inazidi.